Yesu Kristo. Sasa Paulo anahusianisha ile Pasaka ya kule Misri walioifanya Waibrania na vile ambavyo waamini sasa, akiwaeleza hawa Wakorintho, na kimsingi sasa ujumbe ule sio kwa Wakorintho tena, ila ujumbe huo ni kwa ajili yetu, ya kwamba tunatakiwa sasa kuifanya karamu tukiwa na hali ya weupe wa moyo. Kimsingi kwenye hiyo sura ya 5 ukianzia mstari wa kwanza, Paulo alikuwa anawaandikia kuhusiana na namna ya kushughulika na tatizo la dhambi ambalo lilikuwa limetokea kwenye kanisa hilo la Korintho. Yeye hakuwepo, lakini akapewa taarifa huko alikokuwepo. Sasa anawaandikia ya kwamba habari imeenea kwamba huko kwenu kuna zinaa, tena zinaa mbaya sana, ya kwamba mtu awe na mke wa baba yake mwenyewe. Alafu anawaambia, yani ninyi mmeona tu kama ni sawa tu, wala mshtuki, wala mjachukua hatua yote ile. Kwa Paulo anatoa maelekezo makali sana vile ambavyo anatakiwa kushughulika na mtu huyu, kwa sababu tayari dhambi ile ni chachu. Ni chachu ambayo isipoondolewa itasababisha madhara kwa kanisa zima, kwa sababu chachu kidogo tu huwa inachochusha donge zima. Ndivyo ambavyo Paulo anasema. Sasa imetumika lugha ya chachu, lakini kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida sasa hivi ni hamila jamani, si ndio? Kama hiyo ambayo inatumika kuumulia unga wa maandazi au mikate. Kwa hiyo hamila kidogo tu, unga mwingi unaumuka, unga mwingi unachachuka. Kwa hiyo Paulo anatumia kielelezo cha chachu au hamila kama yani ndio, yani dhambi anaifananisha na nini? Na chachu au hamila. Sasa Paulo kwa namna moja au nyingine anatafsiri kile ambacho kilifanyika tangu wakati huo kule Misri, ambacho Mungu aliwapa maelekezo, na si kwamba walifanya mara moja tu hiyo, lakini walielekezwa kila mwaka kufanya kumbukumbu, kwa sababu maadhimisho ya Pasaka kwa taifa la Israeli ilikuwa ni maadhimisho ya kukumbuka vile ambavyo walitolewa utumwani Misri. Kuna mambo makubwa mawili ambayo walipaswa kuyafanya. La kwanza ndio kuchinja huyo mwanakondoo, damu yake kupaka kwenye miimo na vizingiti vya milango yao ili wasipatikane na madhara. Sasa mwanakondoo huyo ndiyo Yesu Kristo, ambaye hata Yohana Mbatizaji alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu tunapata ukombozi, kama ambavyo kupitia damu ya mwanakondoo, mwanakondoo ambaye ni mnyama wa kawaida ambaye kimsingi ilikuwa ni mfano au kielelezo cha Yesu Kristo, ambaye ndiyo mwanakondoo halisi sasa aichukua dhambi ya ulimwengu. Tuko pamoja? Tunaweza tukachambua sana hapo hasa kilichotokea ni nini kithiolojia, lakini hatuna muda wa kuchambua sana. Lakini tunapozungumzia habari za damu ya Yesu, au kama tungezungumzia nguvu ya damu ya Yesu, tukaielezea damu ya Yesu uhusiano wake na wokovu wetu, ni kitu ambacho natakiwa tuwe na ufahamu sana, kwa sababu hapo ndipo penye kiini cha imani yetu ya wokovu. Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 tunaona vile ambavyo Mungu alimwambia Adamu ya kwamba unaweza kula matunda ya miti yote ya bustani hii, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku tu utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika.
Yaani Mungu aliona haitoshi kusema tu kwamba utakufa, ila akakazia kwa kutumia neno hakika. Sasa Mungu hawezi akasema kitu alafu asikitimize, maana yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa neno lake. Lakini wakati huo huo Mungu ni wa upendo, ni wa rehema, ni wa huruma, hataki mwanadamu aangamie. Sasa amesema ukila matunda ya mti huu hakika utakufa. Hayo ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa Adamu na Hawa wakakiuka kweli, wakala matunda hayo. Ina maana ilipasa lile neno lazima litimie la wao kufa. Lakini wakati huo huo Mungu kwa sababu ni wa upendo hataki mwanadamu apotee. Sasa una kitu ambacho wanatheolojia wanakiita tatizo la Mungu. Yaani ni lugha tu ya kitheolojia ya kutaka kuchangamsha ufahamu na kutaka kuchimba kujua hasa yale ambayo Mungu au kuijua michakato ya Mungu kumkomboa au kumwokoa mwanadamu. Kwamba hilo ndio tatizo, ni kwamba yeye ni wa haki, yeye ni mwaminifu, amesema hakika utakufa, lazima hilo neno alitimize. Lakini upande mwingine yeye ni mwenye upendo, ni mwenye huruma, ni mwingi wa rehema, hataki mwanadamu aangamie. Sasa ndio hilo sasa kwa lugha hiyo ya kitheolojia kwamba ni tatizo kwamba la Mungu. Sasa analitatuaje tatizo hili? Sasa ufumbuzi wa tatizo hilo ni katika Yesu Kristo, ambaye sasa huyu Yesu katika mpango wa Mungu tunaambiwa alichinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa maana kwamba Mungu alipokuwa anafanya uumbaji alishajua mapema kwa sababu ya uwezo wake wa kuyaona mambo kabla. Yani ni ile Mungu ana uwezo wa kuyaona mambo kabla. Lakini kwa sababu ameweka mifumo ya mambo kwenda kwa namna fulani, Mungu huwa haingilii na kuvuruga ile mifumo na zile taratibu ambazo yeye mwenyewe ameziweka. Kwa hiyo Mungu tangu wakati huo alikwisha kuandaa mpango kwamba mwanadamu ataniasi, atakula tunda ambalo mimi nitamkataza. Nitafanyaje sasa? Ndio hapo sasa akawa tayari analo wazo ya kwamba atamtuma mwanae pekee, ambaye huyo mwanae pekee atapata sifa kamili za ubinadamu. Na ndio hapo tunazungumza habari za incarnation. Incarnation ni nini? Yesu kama Mungu kufanyika mwili. Kwa hiyo Yesu sasa akawa hajapoteza sifa za uungu, lakini amepokea kwa njia ya kuzaliwa na Bikira Mariamu, amepokea asili ya ubinadamu kwa 100%. Kwa hiyo Mungu huyo Yesu akabakia na uungu. Kwa hiyo ni Mungu 100%, lakini wakati mwingine, upande mwingine ni mwanadamu 100%. Sasa hayo ni mambo ambayo wakati mwingine akili zetu zinashindwa kuelewa kwa yani kuelewa kikamilifu. Lakini kwa njia ya imani tunayapokea kama yalivyo. Yale ambayo yanakuwa ni magumu akili zetu kuelewa, tunayaacha hivyo, tunabaki tu kuamini kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Sasa huyu Yesu ambaye ameupokea ubinadamu, yeye sasa ndiyo akafiti sasa kushika nafasi ya Adamu. Na ndiyo maana Paulo anapoandika waraka kwa Warumi sura ya 5 anazungumza sema kwa kukosa kwake mmoja ambaye ni Adamu, watu wote tumeingia kwenye hali ya nini? Ya wenye dhambi. Lakini kwa kutii kwake mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, watu waaminio sasa tunaingia katika hali ya wenye haki. Kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mkamilifu, na hata sifa zile ambazo zimetajwa za mwanakondoo kwamba mwanakondoo wenu atakuwa hana ila na nini, zile sifa zinazotaja ukamilifu wa mwanakondoo, wasingetakiwa kuchukua Kondoo ambaye labda ana ulemavu au ana kasoro. Sasa sifa zile za ukamilifu zina maana ya ukamilifu wa Yesu Kristo. Alikidhi sasa sifa kwamba yeye kwanza hakurithi asili ya dhambi, japokuwa alikuwa na asili ya binadamu, lakini hakurithi asili ya dhambi. Yametoka pamoja. Lakini pia hakutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu hakuwahi kuwa mwenye dhambi kwa asili wala kwa kutenda. Kwa hiyo yeye akawa amekidhi vigezo. Sasa Mungu aliyemwambia Adamu ya kwamba ukila tu matunda ya mti huu hakika utakufa, halafu Mungu akaandaa huo utaratibu kwamba basi yupo ambaye akifa yeye atakuwa ametosha kubeba adhabu ya vifo vya wanadamu wote watakaomwamini huyu Yesu. Jamani, tuko pamoja? Kwa kuna substitution pale imefanyika. Yesu Kristo ameitimiza ile ahadi, ametimiza lile neno, ametimiza ile hukumu ambayo Mungu aliisema ya kwamba kila matunda ya mti huu utakufa hakika. Sasa badala ya mwanadamu kufa, ikampendeza Mungu ya kwamba afe mwanae wa pekee Yesu Kristo, na kufa kwake sasa ni kwa niaba yetu sisi. Ina maana ukimwamini Yesu Kristo ni sawa na kwamba wewe umekwisha kuitumikia tayari ile adhabu ya mauti. Maana maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wewe unakuwa umekwisha kutumikia kwa sababu Yesu alikwisha kufa kwa niaba yako na wewe umemwamini huyo Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana kuelewa haya. Kwa hiyo Musa maelekezo aliyopewa, nilisema kwamba kuna mambo makuu mawili. La kwanza ni hilo la mwanakondoo kuchinjwa na damu yake ipakwe kwenye miimo na vizingiti, na katika kupaka kule ilikuwa ni ishara ya hicho kifo cha msalaba ambacho Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu atakufa. Sasa huyo mwanakondoo ndio jina nyingine anaitwa Pasaka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayesababisha Mungu asiwahukumu watu wake, wabakie salama wakati mapigo yanakuja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye maelekezo ya hiyo Kutoka 12, hawa watu walitakiwa baada ya hapo, yani wanapomla huyo Pasaka, adhimisho hilo lilikuwa linaambatana na siku 7 za kutokula mikate yenye chachu. Siku 7 za kutokula mikate yenye chachu. Kwa kuna kitu kinachoitwa kama sikukuu ya mikate isiyochachwa. Ilikuwa inaadhimishwa kwa muda wa siku ngapi? Siku 7. Na namba 7 ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Kwa ina maana inatafsiri kitu ambacho uhalisia wake ndio sisi tuna experience. Hawa watu si tu kwamba walitakiwa kula mikate isiyotiwa chachu, zaidi ya kutokula mikate hiyo isiyotiwa chachu, yani ilitakiwa chachu yenyewe kwa ujumla isionekane nyumbani mwao. Ndani ya hizo siku 7 wanaiondoa kabisa chachu isiwemo. Paulo ndo anatusaidia sasa kutafsiri kwamba ala, kumbe ile chachu ni ishara ya nini? Ni kielelezo cha dhambi. Maana yake mtu aliyekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo hapaswi kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Anatakiwa atengane na dhambi, maana huyu ni mtakatifu. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa.